Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angela Kairuki ametoa wito kwa watendaji wa wizara hiyo kuacha uzembe sehemu za kazi pale wanapotekeleza wajibu wao katika maeneo yao ya kazi. Naibu waziri huyo ametoa kauli hiyo wakati akizindua bodi mpya ya chuo cha ardhi Tabora ambacho amesema kinakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya kutokuwa na ithibati kamili kutokana na kutokamilisha masharti ya NACTE. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anasimulia zaidi katika taarifa hii kutoka mkoani Tabora.
Akizungumza na wajumbe wa bodi mpya ya uongozi wa chuo cha ardhi Tabora, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angela Kairuki amesikitishwa na chuo hicho kutokuwa na ithibati kamili mpaka sasa.
Nimesikitishwa zaidi kuona kwamba mpaka sasa mmeshindwa kupata ithibati kwa ukosefu wa vitu fulani fulani, kwa ukosefu wa vifaa vya kufundishia, kwa ukosefu wa maabara. Kwa kweli niseme tu haikubaliki. Tuache mzaha kwenye mambo ya msingi. Niombe sana, na nadhani mkuu wa chuo tuliongea Dodoma, na nadhani leo nitaondoka na concept note ya awali, na mimi niseme tu nitafuatilia sana maendeleo ya vyuo hivi kwa karibu sana. I'm very persistent, mtaniona nawasumbua, lakini nitakuwa na nyinyi neck to neck kuhakikisha yote haya yanafanikiwa. Na bahati nzuri DAP na kamishna tuko nao wizarani, tutaona pia ni kwa namna gani tunaendeleza haya kupitia wizara.
Masikitiko hayo ya naibu waziri yametokana na taarifa ya mkuu wa chuo hicho Biseko Musiba kuwa mpaka sasa chuo hicho kina ithibati ya muda.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ithibati kamili bado ni kitendawili kutokana na kukosekana kwa vifaa vya kufanyia mazoezi. Na sasa tuko kwenye harakati sasa za kuhakikisha kwamba chuo kinapata ithibati kamili.
Musiba amesema chuo hicho kinazalisha wataalamu kila mwaka, lakini tatizo kubwa hawapati ajira serikalini, huku halmashauri zikilalamika kutokuwa na wataalamu wa sekta ardhi katika halmashauri zao.
Na inasikitisha kwamba ukienda kwenye mamlaka, kwa mfano kwenye halmashauri, wanalalamika kwamba hawana watendaji. Ukija kwetu huku tunalalamika kwamba wahitimu wetu hawajaajiriwa. Sasa shida iko wapi?
Mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Gabriel Kasenga amesema watatekeleza maelekezo yote ya serikali.
Ni kwamba tutatekeleza majukumu yetu kwa nguvu, kwa hekima, kwa uwezo tulionao. Na napenda kukuahidi kwamba yale ambayo umetueleza hapa tunachukulia kama ni instructions na ndio zitaform agenda ya kikao chetu cha kwanza.
Chuo cha ardhi Tabora licha ya kuwa tegemeo kubwa kwa taifa kwa kuandaa wataalamu wa sekta ya ardhi, lakini kinakabiliwa na upungufu mkubwa wa vifaa vya kufundishia, watumishi, uchakavu wa majengo na kutokuwa na uzio wa kuzunguka chuo. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.